Asante ndugu wanahabari wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Tumeitana leo ili kuhabarishana habari ya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kutoa pongezi kwenu kubwa kwa namna ambavyo mmetusaidia kuweza kuwahabarisha Watanzania kwa zoezi zima la uokoaji katika maeneo yetu ya Kariakoo. Ninayo tu furaha kidogo kuwaambia kuwa zoezi lile bado linaendelea na wafanyabiashara walio pembezoni mwa maeneo yale very soon watapata taarifa sasa ya kina kutoka ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu mwenendo kwa ujumla wa uokoaji, kuhusu lini maduka hayo sasa yatafunguliwa na kuhusu kusimamisha rasmi sasa mchakato wote wa ubomoaji wa jengo ambalo limeleta maafa na kwa wenzetu wachache kuweza kupona. Ndugu waandishi wa habari, nafahamu mnaweza kuwa na maswali mengi, lakini muda sio mrefu sana, kati ya siku 2 mpaka 3 zijazo, msemaji mkuu wa serikali sasa atatoa statement kwa kibali maalum kutoka ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu yote matatu ambayo nimekwisha yasema. Lakini pamoja na hayo, niendelee kuwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeiva kiasi cha kutosha, namna mlivyofanya kuwahabarisha Watanzania. Waandishi wachache wachache huwa wanaweza kushtua sana umma, lakini kwenye janga kama lile huwa ni muda mwafaka wa kusimama pamoja na kuweza kusaidiana ili kuwaokoa wenzetu ambao walikuwa kwenye mahangaiko makubwa. Kwa kuhusu agenda hiyo, ninaihitimisha kwa maelezo hayo. Jambo la pili, ndugu waandishi wa habari, tarehe 27 mwezi wa 11 2024, serikali yetu ya Tanzania inaingia kwenye uchaguzi wa kuchagua viongozi wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wake. Mkoa wa Dar es Salaam una mitaa 564, na katika 564 mtakumbuka kwamba population ya mkoa wa Dar es Salaam kwa mujibu wa taarifa za sensa iliyopita ni milioni 5,300,000. Na kwa mantiki hiyo, ukipeleka katika mahesabu sahihi ya watu wanaozidi miaka 18, manake Dar es Salaam inaweza kuwa na wapiga kura zaidi ya milioni 3. Kwa mantiki hiyo, mitaa yote 564 tunategemea kuwa na wenye viti 564, lakini pamoja sasa na wajumbe wengi ambao wapo katika kila mitaa. Nitumie nafasi hii kuwahabarisha wana Dar es Salaam wote kwamba sasa ni muda mwafaka wa kujitokeza kwa wingi ili kwenda kupiga kura na kuwachagua viongozi wanaowahitaji. Mara nyingi kumekuwa kuna malalamiko machache kwamba michakato ya uchaguzi imekuwa na taarifa zilizofichama na ambazo baadhi ya wenzetu wanashindwa kupata ili kuweza kujihusisha vizuri na mchakato huo. Ninyi ni waandishi wa habari mlioiva kiasi cha kutosha. Nitumie nafasi hii kuwaomba tena kwamba tuwahabarishe wana Dar es Salaam wote na hasa wale waliokwisha jiandikisha kwenda kuitumia fursa hiyo ya kukuza demokrasia na kupata viongozi wanaowahitaji. Kumekuwa kuna malalamiko baadhi ya watu ambao walikuwa wameenguliwa kutokana na mchakato wa kisheria na kanuni zake, lakini pamoja na hayo rufaa zao wapo walioshinda, na nayo furaha kuwaambia kuwa Dar es Salaam tuna vyama vya siasa vingi ambavyo vimesimamisha wagombea wao. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tarehe 27 wale wapenzi wa vyama vingi watashiriki kuchagua viongozi wanaowahitaji. Mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa anahimiza masuala ya 4R, kwa maana lazima tujenge siasa yenye ustahimilivu, siasa ambayo tunakaa kwa pamoja na kuziepuka zile siasa za chuki. Na kwa mantiki hiyo, tukijitokeza kwa wingi kwenda kuchagua viongozi wetu tunaowahitaji, maana yake Tuta send message kwenye mataifa huko duniani kwamba sasa Tanzania imekwishavuka kihunzi cha makuzi makubwa ya kidemokrasia kiasi kwamba kila aliyejiandikisha amepata nafasi ya kuchagua kiongozi anayemhitaji. Ndugu zangu wanahabari, mtakumbuka kuwa kuwa na uchaguzi si kigezo pekee cha demokrasia nchini. Uchaguzi huo lazima uwe free, lazima uwe fair, lazima uwe ni uchaguzi ambao unaitikia misingi ya utawala bora. Na kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mambo anayoyahitaji ni uchaguzi uwe huru na haki, lakini unaoakisi zile 4R ambazo ameziasisi. Na kwa mantiki hiyo, siku za kujiandikisha zilikuwa zaidi ya karibu siku 6, 7, 8, lakini kupiga kura tunapiga kwa siku moja. Mnaweza mkajiuliza kama tulikuwa tuna vituo vya kujiandikisha 1800 na ambavyo wananchi walijiandikisha kwa zaidi ya siku 5, 6, 7, je, itakuwaje kwa wananchi wote kupiga kura kwa siku moja kwa idadi hiyo hiyo ya vituo vya kujiandikisha? Ndugu zangu waandishi wa habari, vituo vya kupigia kura vimeongezwa ili kuweza kuwafikia wananchi wote na tuweze kwenda sawasawa na yale masaa ya kupiga kura kutoka saa 2 mpaka saa 10 kamili jioni. Lakini ile saa 10 kamili jioni ni kwa wale tu ambao wamekwisha panga foleni. Kwa mtu yoyote atakayefika baada ya saa 10 hiyo, manake kwa mujibu wa sheria, kanuni za uchaguzi serikali za mitaa, hataruhusiwa kupiga kura. Na kwa mantiki hiyo, niendelee tena kuwaomba watu wote kwamba idadi ya vituo vya kupigia kura vimewafikia zaidi wananchi katika maeneo yao, na kwa mantiki hiyo washiriki kuchagua viongozi wanaowahitaji. Baadhi ya wananchi pia huwa wanalalamika sana kwamba nyakati hizo huwa ni nyakati za vitisho. Wanaweza kaona askari wanazunguka huku na kule kutishia wananchi kutokwenda kupiga kura zao. Naomba tena niseme kwamba wananchi, jitokezeni mkapige kura. Mkishapiga kura msiondoke kwenda nyumbani. Nendeni kwenye majukumu yenu ya kiserikali, nendeni kwenye majukumu yenu mengineyo ya kibiashara, mkaendelee na kazi zenu. Tumeona tangazo la serikali la kusitisha au siku hiyo kuwa ni shughuli maalum tu kwa ajili ya uchaguzi. Kwa hiyo tutumie basi siku hiyo kama siku maalum inayoweza kutuonyesha namna tulivyokuwa katika demokrasia, with the political and democratic maturity. Tukishafanya namna hiyo, maana yake lazima tutasend message duniani kote kwamba sasa tumeiva vizuri. Baada ya kusema haya, ndugu waandishi wa habari, hali ya usalama katika mkoa wetu wa Dar es Salaam iko vizuri, na naendelea kuwaaminisha wote wa Dar es Salaam kwamba hakutakuwa na mtu yoyote hata mmoja ambaye atajaribu kuharibu amani iliyopo na akaachwa salama. Tutamnyakua kama alivyo mmoja mmoja kwenye kikundi kidogo cha watu ili kuwapatia nafasi wale wote wenye nia njema kuweza kuchagua viongozi wanaowahitaji. Kwa hiyo masuala ya amani yako vizuri na vyombo vyetu vya usalama vitaendelea na kazi zao bila kuintimidate mtu yoyote, bila kutishia mtu yoyote. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi wa habari, niwashukuru tena na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ridhaa yako naomba utambue uwepo wa timu ya uhamasishaji kutoka TEMEKA.
Oh, very good, very good.
Lakini pia kwa ridhaa yako naomba mmoja wao apate nafasi ya kuongea kidogo.
Nashukuru sana. Labda kabla hawajapata nafasi, inawezekana wapo watu wanataka kujua jambo lolote, ningewapa nafasi waandishi wa habari. Our focus today ni jambo hilo la uchaguzi. Na jambo jingine kuhusu Kariakoo, nimesema ndani ya siku mbili hizi tutapata kuitana tena ili sasa msemaji mkuu wa serikali aweze ku close session.
Aha, kuna kidole.
Karibu, karibu.
Naitwa Mariam Hanga, natokea redio ya Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam City FM. Ningependa kufahamu, umesema kwamba vituo vimeongezeka vya kupigia kura. Kwa hiyo tungependa kufahamu ni idadi gani ambayo vituo vimeongezeka vya kupigia kura.
Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kuhusiana na vituo, mratibu wa masuala ya uchaguzi anaendelea na kuratibu, lakini kikubwa cha kukielewa ni kwamba yalitokea malalamiko wakati wa kujiandikisha kwamba baadhi ya vituo vilikuwa mbali, na kitu ambacho kimefanyika katika yale maeneo yote ambayo vituo vilikuwa mbali, tulikwisha kaa tayari na wadau wote wa siasa, na ndio iliyotumika sasa kuendelea kuongeza vituo kwenye maeneo ambayo wananchi wote watavifikia. Na vituo hivi ndugu zangu, unaweza kukuta pengine leo, kwa sababu kuna vituo vya ndani na kuna vituo vya nje. Vipo vituo ambavyo tunaweka tents ili wananchi waweze kufika. Vituo hivi wakati fulani huwa vinaweza vikabaki hivyo hivyo au vikabadilika kutokana na circumstance ambazo zitakuwepo. Kwa hiyo wakati fulani naweza nisiwe na idadi kabisa sahihi kwa sababu ya hizo circumstances ambazo tumezisema. Yeah. Mwingine yamekwisha eh? Haya, asante. Mmoja azungumze. Mnaweza mkaja kwa nyuma hapa wote mkawa mkazungumza. Karibu.
Awali ya yote kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha hapa leo. Pia nikupongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi kubwa unayoifanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hakika hongera sana, nafanya kazi kubwa sana na tunakuombea kwa Mungu. Lakini pia tunamshukuru mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika kulijenga taifa letu. Hakika taifa letu ni imara. Tunashukuru sana kwenye eneo hilo. Kwa jina mimi naitwa Sultani Mohamed Mdima, nimeongozana na wenzangu. Kama itakupendeza wajitambulishe majina yao alafu niende kwenye point.
Mimi naitwa Bi Rehema, kwa jina la sanaa naitwa Rehema Majuto, mke alikuwa marehemu Mzee Majuto.
Oh, wow.
Twende.
Mimi naitwa Rose Barongo, jina la sanaa natumia hilo hilo Rose. Nilikuwa niko Vituko Show Channel 10.
Mimi naitwa Fazil Omar Mkono, almaarufu Mkono wa Mkonole, ni msanii wa vichekesho nchini Tanzania. Nashukuru sana.
Asante. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi ni waigizaji tunaotoka katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Sisi kabla ya zoezi la kesho kutwa kwenda kupiga kura, tulianza na jambo linaloitwa road show au kamati ndogo ya uhamasishaji wa watu kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wakazi ili wapate ridhaa ya kuja kumchagua kiongozi wao. Baada ya kumaliza zoezi lile, tukakaa na wenzangu tukaanza tukujiuliza, tushamaliza hii kazi tunafanyaje? Tukaamua kutengeneza short film ambayo inazungumzia watu kwenda kupiga kura na umuhimu wake. Bahati nzuri tulifika ofisini kwako tukakutana na Rasi. Rasi akatualika kwenye shughuli ya bonanza iliyofanyika Temeke. Tukahudhuria pale na bahati nzuri tukamkabidhi flash ambayo iko hiyo short film. Kwa maana hiyo sisi ni waigizaji tunaishi katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na jambo letu kubwa ni kuhamasisha kuwa siku ya tarehe 27 mwezi huu watu wajitokeze kwa wingi wakachague kiongozi wao wanayemtaka kwenye ngazi ya mtaa na wajumbe wake. Tumeifanya kwa uzuri kabisa na tunashukuru mwitikio ulikuwa mzuri wakati huo tunaianza. Sasa hivi mbele yetu ni kwamba tunahamasisha tarehe 27 sote tujitokeze kwa wingi, twende tukapige kura kuchagua kiongozi wetu kwa serikali ya mtaa. Ni hilo tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante sana.
Asante sana, asante sana, asante sana. Basi ndugu waandishi wa habari, yalikuwa ni haya kwa leo, na tutaitana tena muda sio mrefu kwa ajili ya masuala machache. Moja ikiwa mtakumbuka tuliwaahidi wenzetu wa tasnia ya sanaa za maonesho na hasa wanaoigiza kwamba tutawafungulia mfuko kwa kumwenzi dada yetu marehemu Grace Haule, na kwamba muda sio mrefu tutaitana na hili very soon. Tutakapowaita basi wote naomba mshiriki siku hiyo ili msend message. Na inawezekana ndio njia mojawapo ya kwenda kuwa na mfuko maalum pia kwa wanahabari.
Maana nyinyi sio kazi yenu sio kupiga picha tu. Kumbukeni na nyinyi nani atawapiga picha, si ndio? Leo mnapiga watu, jambo la kujiuliza ninyi nani atawapiga picha. Umelala kitandani, huna uwezo wa kwenda kupiga picha. Maana yake watasema mwandishi.